Kusoma, lakini kwa sababu ya wakati ambayo ilikuwa sikuweza kusoma, lakini wakati ni sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Natumai ya kwamba mtabarikiwa. Na mpendwa wa Bwana, natumai ubuheri wa afya kokote uliko. Ujambo na karibu ni kupashe tendeti za sasa kama nilivyowaandalia hapa kanisani. Langu jina Foster Olala. Huku Jumapili ya tarehe 24 mwezi uliopita na tarehe 1 ya mwezi huu ikiangaza hapa kanisani, ambapo injili ya Bwana ilikuwa kiashiria cha burudani miongoni mwa wote. Isitoshe, mtumishi wa Mungu hapa kanisani Askofu John Wanambisi aliweza kujitahidi vilivyo na kupigana vita dhidi ya mapepo na hila za kuzimu. Hata hivyo, mtumishi huyo almaarufu Wanambisi ni moto ya kuotea mbali, kwani hata mapepo wanapitia matatizo na mashaka kutokana na tendakazi ya huduma anayewajibisha kwa ustaarabu na ajabu. Kwa kweli huduma hii imekuwa ya milima na mabonde. Hii ni kulingana na wajibu wake mchungaji. Licha ya hayo, mchungaji huyu anazidi kulinda imani na kueneza habari njema ya ukombozi bila kutishika wala kusosoneka. Vilevile, mchungaji Wanambisi anaye upako wa dhamana na neema ya kuponya na hata kupangua kila hila za mapepo na kila hila za mapepo. Ni juhudi ya kila mmoja kusimama kidete na mtumishi wa Mungu kwa maombi na hatua zingine anazoeneza kwa minajili ya huduma anayoeneza hapa kanisani na hata vijijini. Kando na hayo, kikundi cha sifa na maabudu vilevile wanazidi kujikaza kisabuni katika sekta hiyo. Hii imeweza kuchangia uwepo wa baraka na ukuzo wa moyo kwa wote wanaohudhuria. Haya yote ni kutokana na upako wa madhabahu haya chini ya juhudi ya mtumishi wa Mungu Askofu John Wanambisi. Hebu baraka za Mungu ziandamane na kikundi hiki kwa mapana kila kuchao. Na kwingineko ni kuwa mipangilio ya ujenzi ya kanisa ingali kwenye orodha. Kutokana na hilo, mchungaji aliweza kusisitiza mbele ya kamati pamoja na washirika katika mkutano ulioenezwa hapa kanisani mnamo Jumapili ya tarehe 24 mwezi uliopita. Wapendwa wa Mungu, na kufikia hapo sina la ziada ila kutia kikomo kwenye habari kama nilivyowaandalia kwa sasa. Kumbuka habari hii imeweza kusomwa na kukaririwa nami wenu mwanahabari Foster Olala. Nawatakia ibada njema yenye heri na baraka.
Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Naona tunasonga mbele na Mungu anaendelea kutupanua. In fact, tukianza kufungua studio yetu hatutatafuta watu wa nje, tuko nao tayari. Mungu ako anatuandaa. Haleluya. Maana hivi karibuni hapo mbele tunaenda on air, si ndio? So already we have people of God in the house. Pigia tu Yesu makofi. Nafasi hii kabla nilete mtangazaji na Sunday School, natumai mko karibu kwa haraka sana. Sunday School.